Bana, hii ndio Bongo Land aka Bongo Nyoso. Unaambiwa tokea uvumi wowote ndani ya ardhi ya Tanzania, basi ujue kwa 90% mpaka 80% inawezekana ikawa ni kweli. Hivyo usipuuze uvumi wowote utakaosikia hapa katika ardhi ya Tanzania. Basi ulianza kama uvumi ukatembea kama uvumi katika midomo ya mashabiki, lakini wadau wa soka na katika vijiwe mbalimbali vya soka watu wakawa wakizungumza kwamba huenda kocha Benchikha akabwaga manyanga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na hivi leo tunavyozungumza imedhihirika dhahiri shairi kwamba kocha mkuu wa klabu ya Simba Abdelhak Benchikha pamoja na wasaidizi wake rasmi wameachana na klabu hiyo baada ya makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba kwa muda uliobakia. Benchikha alipewa nafasi hadi mwisho wa msimu, ila ameuomba uongozi wa Simba kuondoka. Itakumbukwa kuwa kocha Benchikha alijiunga na Wekundu wa Msimbazi Novemba 27, 2023 baada ya kuachana na USM Alger ambayo ni ya nchini Algeria, akichukua mikoba ya Robertinho ambaye alikuwa ni mtangulizi wake, mzee wa Pila Samba Loketo. Hivyo anakuwa ni kocha pengine ambaye amehudumu kwa kipindi cha muda mfupi toka Novemba 27 mpaka hivi leo tunazungumza ni April 28. Kwa hiyo ni kocha ambaye ametrain kikosi cha Simba kwa muda mfupi sana, na alikuwa akilalamika, na tuliona kwenye place moja alilalamika kwamba watu ambao amekabidhiwa kuwa train kwa maana ya wachezaji wa Simba ni wagumu kufundishika, hivyo kila anachowafundisha au mbinu anazowatrain katika uwanja wa mazoezi pengine wanaonekana ni wazito kushika. Hivyo klabu kwa sasa klabu ya Simba itakuwa chini ya kocha Juma Mgunda kwa muda, ikisaidiwa na msaidizi wake Selmani Matola, huku kocha Michael Ijenda anakuwa kocha wa viungo. Kikosi hicho baada ya kurudi Dar es Salaam kikitokea visiwani Zanzibar baada ya kushinda kombe la Muungano Cup 2024 siku ya jana, kikichapa fainali hiyo na Azam FC. Yes, wafunga madishi hawa wa Chamazi. Kitaunganisha moja kwa moja kuelekea mkoani Lindi, mjini Ruangwa kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Namungo FC. Kikosi hicho kitasafiri na kocha mkuu wa muda ambaye ni Juma Mgunda pamoja na msaidizi wake Selman Matola kwenda kuwakabili wauaji wa Kusini wiki hii. Naam, sasa nataka nikupitishe kwa wadau mbalimbali na wachambuzi mbalimbali, wamezungumza nini au wameandika nini juu ya maamuzi ambayo yamefikiwa na kocha Abdelhak Benchikha ambaye ni kocha mwenye profile kubwa, kocha mwenye CV kubwa, na alinasibiwa kwelikweli kipindi akiingia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, wakimwagia misifa kwamba ni kocha ambaye ana CV kubwa kwelikweli na pengine angewafikisha mbali, lakini safari imeishia mwanzoni kabisa na amebwaga manyanga. Sasa ni nini wadau wanazungumza juu ya jambo hili? Naomba nikupitishe kwenye comment mbalimbali, lakini maandiko au machapisho mbalimbali ya wadau wa soka. Naam, nikipitia comment mbalimbali katika moja ya posti ndani ya mtandao wa X, zamani ikijulikana kama Twitter, kuna huyu anasema sema kocha umeachana na Simba, hakuna kocha wa maana anayeweza kukaa na timu, maana ina ubabaishaji sana. Hayo ni maoni ya baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa soka katika mitandao ya kijamii. Kuna huyu anasema Simba kuna tatizo kubwa sana, haiwezekani kocha aondoke tena kwa kuomba, alafu uongozi upo tu umekaa haubadiliki. Kwa jinsi Simba ilivyo ni mbovu sana kwa sasa. Hayo ni maoni na hisia za mashabiki mbalimbali katika ukurasa wa Twitter.
Yes, kuna huyu anasema masikitiko yangu kuondokewa na huyo kocha mzuri kabisa wa bori, ila furaha yangu kurudishwa kwa kocha wangu wa nguvu mzee wa bori itembee, mzee mzima Juma Mgunda. Huyo anaonyesha ni kwa namna gani amefurahi kusikia Juma Mgunda pia amekabidhiwa tena kikosi cha Simba kusukuma gurudumu kwa alipoishia BENCHIKA. Naam, kuna huyu anaandika sio mbaya ila Simba fumua management nzima kuanzia Mangungu na wote wa resign unless na wewe tajiri Mo uwe ni tajiri wa kurithi ila sio tajiri wa akili. Naam, hayo ni maoni ya mashabiki wa soka. Najaribu kupitia hapa ili upate picha ni kwa namna gani watu wamepokea kuondoka kwa kocha BENCHIKA ambaye amehudumu kwa kipindi cha muda mfupi sana ndani ya klabu ya Simba. Kuna huyu anaandika wanasiasa nyingi sana, kocha wa boli hawezi endeshwa na mihemko ya siasa ndani ya football. Ifike wakati tukubali kuwa ndani ya Simba tatizo sio kocha, ni uongozi na kikosi chetu. Hayo ni maoni yanaendelea kumwagika. Kuna huyu anasema nadhani sasa ni wakati wa timu zetu kuwaamini wazawa. Tutumie makocha wazawa tu, sio lazima kocha atoke nje ya nchi. Je, ni lini na sisi tutakuwa na makocha wakubwa wa kimataifa? Hayo ni maoni ya mashabiki na wadau mbalimbali wa soka. Ni muda sasa wa kumwamini kocha mzawa Juma Mgunda. Anaweza, tujitahidi kusajili ili kumpa profile kubwa ya wachezaji. Ni maoni yanaendelea kumiminika hapa. Tutakumbuka kwa kauli yake kwamba tangu aanze kufundisha soka hajawahi kukutana na wachezaji vilaza kama waliopo Simba. Wachezaji hata awafundishe vipi hawaelewi. Naam, huyu amekumbushia kauli ya kocha BENCHIKA kwenye place baada ya kuchezea kichapo pale katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya watani wao wa Jangwani Young Africans katika dabi ya Kariakoo. Naam, kuna huyu anaendelea kushusha nondo hapa, ni mashabiki mbalimbali wanaendelea kucomment. Kuna huyu anazungumza kwamba narudia tena, Simba hata wamlete Pep, wamlete Klopp, wamlete Mourinho, itakuwa hivyo hivyo ikiwa haijabadilisha management. Inahitaji kubadilisha uongozi kwanza kabla ya kujenga timu. Makocha wawili walioondoka, kama unaipa Yanga ungeona tofauti. Hayo ni maoni yanaendelea kutiririka, maoni ya mashabiki na wadau mbalimbali au wapenzi wa soka, naam, ambao wanaendelea kuonyesha hisia zao kwa namna ambavyo wamepokea taarifa ya kuondoka kwa kocha Abdelhak BENCHIKA ambaye amehudumu kwa kipindi kifupi tu ndani ya klabu ya Simba. Mpaka hapo sina la ziada. Ningependa kufahamu wewe kama mwanafamilia wa Wispoti TV, yapi maoni yako na ni nini mtazamo wako juu ya kubwaga manyanga kwa kocha Abdelhak BENCHIKA? Je, unadhani kocha amefanya maamuzi sahihi au amekurupuka kuamua kuomba kuondoka katika klabu hiyo? Ningependa kusikia katika uwanja wa comment hapo chini, tuandikie na tutajibu comment yako. Nikukaribishe kucomment, kulike, lakini kushare, bila kusahau kusubscribe pindi tu unapopata fursa ya kutembelea katika channel hii na social media zetu kwa ujumla. Huko Instagram tunapatikana kama Wispoti TV, lakini TikTok pia tunapatikana kama Wispoti TV vile vile.